Nini?
State of mind.
State of mind, yeah.
Unajua, kabla ya nikwambie kitu mkasi, kabla ya kuandika album lazima uwe na wazo. Mimi nilikuwa nafikiria kuandika kama kitabu hivi ambacho kiwe na kurasa tofauti tofauti, yani kwa sababu ya mikasa na matukio ambayo tunaishi nayo Uswahilini na nini, au sio?
Yeah.
Katika kuwaza kwangu nikafikiria kwamba naweza nikaita labda albamu yangu Bibo au sio, au Embe, lakini sasa na kuna nyimbo ndani inaitwa Embe, yani unajua kuna ule wimbo ambao unabeba album.
Yeah. Yeah.
Sasa I was like hii sio kweli. Mimi kama nitaamua kuchora kitabu basi nikitafutie title nzuri ambao kiwe na kurasa tofauti tofauti.
Tofauti, yeah.
Yani hiki ni kitabu ambacho ni hali ya akili kwa lugha hii ya Kisandawe au Kimakonde au hichi Kifipa naweza tukasema au Kingoni au sio?
Kibantu. Ndio.
Kibantu halisi ni kwamba hali ya akili. Kwa hiyo hali ya akili kuna wakati inaweza ikawa ipo sawa na kuna wakati haipo sawa.
Sawa.
Watu wanakuwa tu emotional kulingana na situation ambazo wanazopitia au kuna watu wanapitia. Yaani wewe leo unaweza ukareact baada ya kuna mtu kufanyiwa kitu zea, ndo mtu akakushangaa, oye, mbona mkasi kawa mkali ghafla tu. Sasa ile ni hali ya akili, umenielewa?
Ya akili.
Sasa nikasema kama nitafanya albamu yangu itaitwa Hali ya Akili ama State of Mind there, kuna vitu ndani lazima viwe vimekamilika, yani iwe basi kurasa hii na hii iwe na utofauti, kurasa hii na hii iwe na utofauti, lakini iwe imebeba maana moja.
Yeah. Tofauti, yeah. Maana moja.
Kwa hiyo ndo maana nikaita hivyo State of Mind.
Maki hapa sasa.